Naam, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media. Kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kwa jina la Ayoma TV. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2022. Zimebaki tu saa chache au siku chache tu tutamaliza tarehe 31 hapo, hatimaye tunaingia mwaka 2023 au tunauanza mwaka 2023. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia mwaka huu, endapo tutapewa uhai na pumzi ya kufika mpaka 2023. Watu wengi sana walitamani kuiona 2023, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hawajaufikia mwaka huu, kama ilivyo kwa gwiji wa soka duniani. Hapa namzungumzia Pele ambaye ameaga dunia hapo jana, na taarifa mbalimbali huko mitandaoni zinaandika kuhusiana na kifo chake gwiji huyu wa soka kutoka Brazil, Pele. Lakini kubwa zaidi tukaangazia magazeti ya leo, nini ambacho yameandika kwa upande wa michezo. Hapa tunaanza na gazeti la Mwana Sports, ukurasa wa mbele kabisa anaonekana Feisal Salum Fei Toto akiwa kwenye kigari na katuni mbalimbali wakiwa wamechorwa hapo kama bodyguard, lakini kuna kama mhudumu hivi ana bakuli linaonekana kama lina chakula. Lakini picha hiyo imeambatana na maneno yanayosomeka hivi: Fei Toto kishua zaidi, ulinzi wake usipime, akiwasha na jezi nyekundu. Ni mara tu baada ya Feisal Salum Fei Toto kusemekana hayupo kambini kule Avic Town ambako ndio kambi ya Yanga ilipo, na kuonekana hapo jana video mbalimbali akiwa yuko Zanzibar na timu yake ya zamani ya JKU ambapo ndio alikuwa akicheza huko kabla ya kuja Singida United na hatimaye Young Africans. Jana alionekana huko visiwani Zanzibar akicheza mechi ya kirafiki na timu yake ya zamani ya JKU dhidi ya Malindi FC na kuibuka na ushindi wa goli 4-2 na Faisal akifunga goli la pili. Na hiyo ni taarifa ya Feisal Salum kutoka kwenye gazeti la Mwanasport ikiandika hivyo kwamba ulinzi wake usipime, akiwasha na jezi nyekundu. Lakini kuna taarifa nyingine leo Ijumaa, Simba dhidi ya Tanzania Prisons saa 12 na robo jioni kwa Mkapa. Hii ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kuna picha ya James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Kuna picha ya James Akaminko pamoja na Kipre Junior ambao ni wachezaji wa Azam FC, na kuna taarifa kwamba Yanga wanaitaka wachezaji hao, mmoja akiwa ni kiungo hapa namzungumzia James Akaminko, Kipre Akaminko waigawa Yanga. Lakini pia dili la Ndiaye laingia mdudu Brazil kutua Simba, Saido apewa kazi tatu. Lakini taarifa nyingine hapa inahusiana na Fiston Mayele. Mayele ingia anga za Salah. Hii ni baada tu ya kutoka ile listi ya wachezaji bora Afrika. Mayele naye yumo humo kwenye ile listi ya wachezaji bora Afrika. Lakini Zahera ashusha kitasa Polisi Tanzania. Kocha huyu wa Polisi Tanzania nahisi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea huko. Lakini Domayo Sei watua Namungo, kigogo TFF ana jambo lake. Ni kigogo gani huyo? Endelea kuifuatilia magazeti haya utapata kubwa. Tukiendelea kuangalia magazeti ya leo, tuende tukaangazia gazeti lingine, tujue nini kimeandikwa huko katika magazeti ya leo. Gazeti la Wamachinga Sports laandika Beno Kakolanya adaiwa kuwekwa kikangoni na Azam FC. Hizi ni tetesi za usajili kwamba pengine Azam inahitaji huduma ya Beno Kakolanya ambaye ni kipa nambari 2 wa Simba Sports. Nyota nguli Brazil wa mpira Pele afariki dunia akiwa na miaka 82. Hizi ni taarifa za kifo cha gwiji wa soka duniani Pele. Lakini taarifa nyingine hapa inasema Prison yatengewa milioni 30 kuifunga Simba leo. Lakini Mido AS Vita akubali kujiunga na klabu ya Young Africans. Hizi ni tetesi tu za usajili zilizoandikwa katika magazeti mbalimbali ya michezo. Lakini tuangalie gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo, inaandika kwamba NIC anogesha Mapinduzi Cup. Hii ni kuelekea tu katika ule msimu wa Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Lakini Dickson Job aigomea Young Africans. Hii ni taarifa ya beki wa Young Africans ambaye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports. Hapa inasema kwamba Dickson Job aigomea Yanga. Simba Prison mechi ya rekodi. Nini kitakwenda kutokea leo? Ni jambo la kusubiri na kuona hapo baadaye. Bondia Rashid kupanda ulingoni ni lini? Jambo la kuendelea tu kusoma magazeti hayo ya michezo. Nikushukuru tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini kule YouTube usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu ni Zaina Mohamed, kwa upande wa editing ni Jackie Voice.